Kuanza kampeni kabla ya wakati. Tunao taarifa ya uhakika ya watu wanaeanza kampeni kabla ya wakati, tutawashughulikia. Tuache chama kifanye kazi na wabunge, mbunge aliyoko na madiwani waliopo.
Katibu wa CCM Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Omar Mtuwa amewaonya wanachama wa chama hicho ambao wameanza mchakato wa kampeni za kutafuta udiwani na ubunge kabla ya wakati na kudai hatua hiyo ni kwenda kinyume na miongozo na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Katika mkutano maalum uliowakutanisha viongozi wa CCM wa kata za wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, Katibu Mtuwa ameonyesha kusikitishwa na vitendo hivyo na kudai mtu yoyote anayeanza kampeni kabla ya wakati ni mhaini na kwamba watashughulikiwa bila huruma yoyote. Amesema viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi uliopita ni wakati wao wa kufanya kazi kwa ajili ya kutumikia taifa pamoja na chama, na kukemea kutowasumbua kwa kupita katika maeneo yao kuomba kura katika uchaguzi ujao.
Na nyinyi mwashauri wale madiwani wanayeanza kupita pita huko, wanaanza kutukoroga. Amesema katibu wa wilaya na amewaandikia ni barua maelezo ya Abrahman Kinana akiwa Moshi Kilimanjaro. Muanze sasa kukaa kwenye kata zenu kuangalia wale walioanza kufanya kampeni kabla ya wakati, msiwasubirie. Ubunge, jimbo hili ni la CCM, anayeongoza jimbo hili ni Mkundi. Sawa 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 sawa. Anayeongoza nani? Nani? Mpaka 2000 na ngapi ndipo jimbo hili litakuwa nini? Hasa mpasuko unatoka wapi? Kiongozi yoyote anayeanza kampeni kabla ya wakati ni muhaini. Mwacheni mbunge mliyemchagua 2020 afike 2025 atagombea. Mkianza kumwadhibu sasa hivi mtu kama anagombea hayuko madarakani, mnamzuia kufanya vitu vya maendeleo, anakatisha tamaa, mnamvunja nguvu. Akitokea hapa naye ataanza kubagua, hawa wanikubali, hawa wananikubali. Kama wewe unaona kwamba mbunge huyu hatoshi, subiri wakati ukifika na wewe chukua fomu kajipime. Wakikugaragaza rudi kwenye ulingo, jamani, mimi mmenigaragaza, tuko pamoja, na ukubali. Hasa wewe mwenyekiti, katibu kata, katibu mwenyekiti wa vijana, sijui na wewe unashededea ubunge, udiwani tu unakushinda, unaanza kuwa kiherehere wa ubunge. Wewe hii wilaya ya Ukerewe yote hii, wewe una uwezo wa kuisaidia hii, wewe ubunge, nenda kagombea mwenyewe sasa. Mimi ndio msemaji mkubwa wa wilaya hii. Mimi nikisema wewe utakuwa mbunge, utakuwa mbunge. Mtu anatoka Dar es Salaam anakuja hapa, tunao taarifa ya uhakika ya watu wanaeanza kampeni kabla ya wakati, tutawashughulikia. Tuache chama kifanye kazi na wabunge, mbunge aliyoko na madiwani waliopo. Ni marufuku kuanza kampeni kabla ya wakati. Kuna baadhi ya kikundi cha makatibu kata, labda makatibu wenezi, wenye viti wanaitana, kaja fulani, njoo tukutane sehemu fulani. Mavile hajui inawezekana na katibu wake, wanakutana huko, wanagawana za sikukuu hizo, wewe kula za sikukuu hizo.
Pia imeelezwa umuhimu wa wanachama kutumia kadi za wanachama za kielektroniki.
Ili kuipata lazima uihangaikie, uingie chini. Kadi ya CCM ina heshima yake. Ukipata kile kikadi ambacho umesajiliwa kwenye mfumo wa TEHAMA, kina uwezo kukusaidia kikadi kile kuweka hela yako kama vile benki, kulipia bili ya maji, umeme, kingamuzi. Ina faida nyingi ile kadi, tofauti na hiyo gamba ambalo wanalitoa Chadema. Papo kwa papo, papo kwa papo. Tuendelee kuhamasisha watu wajisajili kwenye mfumo wa TEHAMA.
Viongozi wengine wa CCM ngazi ya mkoa walifunguka haya.
Ushindi ni takwimu, asikudanganye mtu. Siasa ya leo, ushindi ni nini? Takwimu. Una watu wangapi? Umeongeza wangapi ili uweze kujitangaza wewe ni mshindi, ama mamlaka zinazohusika ziweze kutangaza kwamba huyu ni mshindi. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida yoyote yale, chama cha siasa kinahitaji ushindi. Ushindi ni takwimu na takwimu ni watu. Kwa hiyo tutoke hapa twende. Jana nilifurahi kuona lile daftari la kusajili wanachama, si ndio? Twendeni tusajili wanachama wa kutosha, ili tunapokwenda kwenye chaguzi tuwe na hakika kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu.
Kwa hiyo sasa hivi tunatembea wote, hakuna kusema hii ni umoja wa vijana, hii ni UWT, hii ni wazazi. Tunakwenda kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, yale makundi madogo madogo tuachane nayo. Tunaimarishaje? Kuhakikisha wanachama wanaingia kwa wingi, wanachama wa vijana, wanachama wa UWT, wanachama wa wazazi. Pindi kizingatia kwenye mfumo wa elektroniki, tunakwenda kujisajili kwa wingi na kuhakikisha wanachama wetu wamejisajili kiasi cha kutosha.
Chipukizi wamesahaulika, lakini ili uwe kijana bora, uwe kiongozi bora wa umoja wa vijana na wa CCM, ni lazima upikwe pia kuanzia chipukizi. Kwa hiyo twendeni watu watambue chipukizi, lakini pia tuweke karibu chipukizi. Hawa chipukizi tukawape mafunzo ya UVCCM na CCM, lakini tukawalee katika maadili mema na tukawalinde, tukawatengenezee mazingira ya kuwalinda dhidi ya waovu ambao wanaendelea kuleta mmomonyoko wa maadili katika maeneo yetu. Hilo ni jukumu letu sisi vijana kwenye maeneo yetu. CCM oye! Kwa hiyo twendeni tukaimarishe ajenda ya chipukizi kwa kiwango kikubwa, lakini tukaandae mipango ya mara kwa mara ambayo itasababisha tuwe na matukio kwenye maeneo yetu. Chipukizi ni lazima wawe na matukio yao.